Hiyo katika inukuu anasema kwamba tumekuwa tukitafuta miaka mingi, tumekuwa tukitazamia miaka mingi Jumapili kuweza kufanya nini, kutangazwa, lakini sasa hivi harakati zipo wazi wapendwa, na zinatuonyesha kabisa kwamba wameshafanya miunganiko hiyo. Na wapendwa, nataka niwaambie akina Mike Johnson wamefanya kuunganisha serikali kuwa kitu kimoja na dini. Sasa wewe mwenyewe utaanza tu kuona kwamba sasa ikiwa kama kwenye hili gazeti ambalo tumelisoma hapa sio muda mrefu, ambalo amezungumzia kwamba, hebu sikiza, anasema the new speaker cut his teeth trying to erode the separation of church and state. Maana yake huyu lengo lake yupo kuja kuunganisha serikali na dini kuwa kitu hiki. Kumbuka tumesoma Ufunuo 13:11, anasema ili taifa litakuja linene kama joka. Nini maana ya kunena kama joka? Kunena kama joka ni kukataa zile sera zake za awali ambazo ilikuwa linatetea uhuru wa dini, lakini sasa hivi taifa la Marekani halitatetea tena uhuru wa dini, ile litaenda kukandamiza, kwa sababu litaanza kuweka hizo mandate. Unapoambiwa mandate, maana yake linaenda kukandamiza uhuru wa dhamiri, na ndio maana sasa hivi wanachoenda kukipigania ni nini? Wanaenda kupigania habari za ajabu. Sikiliza hapa ili uone kwamba nini wanachoenda kukipigania hawa. Anasema hivi, sikiliza ambacho wanaenda kukipigania. Angalia hapa ili gazeti la CBN, anasema America need God, needs God. America needs God. Lawmakers join evangelical leaders in repentance. Kwamba Amerika inamhitaji Mungu. Anasema lawmakers, eh? Lawmakers unawafahamu? Watunga sheria hawa wameungana na evangelical leaders in repentance. Wameungana eti kwa ajili ya kutubu. Unajua wanatubu kitu gani? Hapo wapendwa, wanachokitubu utaenda kuangalia kwamba wanaenda kuanzisha vitu vingine kabisa. Hebu sikia hapa, anasema National 2024 National Gathering for Prayer and Repentance, no revival comes without repentance. Anasema people from throughout America and over 28 countries come together to bow on our knees in prayer and repentance. Eti hapa Marekani pamoja na watu kutoka Amerika na watu kutoka nchi 28 wote wanaungana. Ujue kwamba ni muunganiko wa kanisa na nini na serikali. Na wapendwa, muunganiko wa kanisa na serikali maana yake inaunda sanamu ya nini? Kanisa, serikali, maana yake inaunda sanamu ya mnyama. Nakumbuka sanamu ya mnyama maana yake sheria itatoka. Sheria ikitoka, sanamu inanena kitu gani? Watu wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wafanye nini? Maana yake sanamu ya mnyama, muungano wa makanisa utatoa amri. Amri gani hiyo? Watu wote kusali siku moja. Msikilize huyu hapa mtu ambaye Marekani inazungumzia habari ya kusali siku moja.
Debating a bill requiring every American to attend a church of their choice on Sunday to see if we can get back to having a moral
Wewe mwenyewe unaweza ukaona sasa ndicho wanachokifanya hicho. Sasa nataka kwanza hapa tugusie, kwa sababu watu wengi hawayajui haya ndani ya kanisa, kwamba wengi sasa wameweza kuwa hawajui kile kinachoendelea, na sasa wengi hawajajiandaa. Kwa mfano sasa hivi kuna habari ya kutoka mijini. Tunapozungumzia kutoka mijini, unajua wengi wanafikiri tu kwamba unatoka lakini hautaenda mjini tena. Hapana. Mungu ana maelekezo ya namna gani watu wa Mungu watahubiri mijini. Anasema tutaihubiri miji, lakini sisi sio kwa kukaa mle, yani kuwekeza mle. Sisi tutawekeza huku, lakini tutakuwa tunaenda kuihubiri kule miji. Kwa hiyo Mungu anaposema kutoka mjini, sio kwamba watu wanafikiri kwamba unakimbia unaenda kujificha, yani unatulia kule umejificha. Yani maana yake maisha, malezi ya watoto na kila kitu viwe huku, kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza huko na yanahitaji uzoefu, uzoefu mkubwa, sio kwenda kulima masaa 24. Maana watu wanafikiri kwenda kulima tokea asubuhi mpaka jioni, unafika umechoka, umelala tu, kazi ya Mungu haifanyi.
Kwa wapendwa, tunapozungumzia maisha ya mashambani, maana yake ni kwamba watu wanaenda kuandaliwa kimwili, kiroho na kiakili ili kuweza kumjifunza Mungu vizuri, kwa sababu sasa hivi kutokana na elimu za kidunia na mambo mengi akili imeharibiwa, wengi hawafahamu kwa sababu akili tayari ishaharibiwa. Kwa hiyo kujua haya mambo ni mpaka akili iweze kuseto. Musa, unakumbuka Musa alienda kuchunga kondoo miaka mingapi? 40. Mungu alikuwa anaondoa akili ile aliyokuwa amepewa kule kwa mfalme. Miaka 40 ndio iliondolewa ile elimu mbovu aliyokuwa nayo Musa. Paulo ilibidi siku 3 hakuongea wala kufanya nini, anaondoshwa upagani aliyokuwa nao. Na watu wa Mungu wapendwa, sasa hivi tunaong'ang'ania huko ni mpaka tutaondoshwa kule, uondolewe upagani tuliokuwa tumeujaza, theory za watu, falsafa za watu zimejaa kichwani. Leo watu hawanukuu Biblia, wananukuu falsafa, na wachungaji tuliokuwa wanawategemea wananukuu tu ma theory ya watu, akina Aristotle, sijui akina Socrates ndio wananukuliwa. Wanashindwa kumnukuu Kristo kwenye neno lake, na roho ya unabii ziko wazi. Karibu kama una chochote cha kuongezea, maana sasa wachungaji hata tulio vipi kuhusu wachungaji ambao tuliwategemea walikuwa na ubiri unabii. Na wapendwa, unajua kuna wachungaji wapendwa, haitafikia hatua tutawataja tu kwa upendo, akina Mbaga kwa mfano. Leo ukizungumzia wachungaji kama akina Mbaga, hii wapendwa, hatuisemi kwa sababu tunamchukia Mbaga. Mimi nilikuwa nampenda sana Mbaga, kuangalia mahubiri aliyokuwa anayatoa, yani sio kuwa na ficha, na nasema hivi kwa sababu nampenda. Siwezi kumpata mahali popote nikakaa naye nikazungumza naye, mahubiri yanaendelea kila siku. Kila siku watu wanalalamika. Mimi nashangaa nakutana mitandaoni watu wanalalamika kule, wanasema jamani, Mbaga alikuwaga anahubiri unabii, lakini sasa hivi unabii Mbaga yani hahubiri, anashtua shtua. Leo yani unajua haya wapendwa, tukifikia hatua mtu anasema unajua mtafute useme naye kule, wakati yeye anatoa hadharani mafundisho na yanazidi kuendelea na watu wanazidi kunani mahubiri ambayo Mbaga alichambua kabisa unabii. Kipindi hicho mimi nakimbia kabisa naenda kumsikiliza Mbaga.
Kwa mfano, hebu angalia katika lesoni hii ambayo ni ya mwaka 2023 robo ya tatu. Katika hilo somo utaliona hapo ni somo la pili kabisa ambalo kuna hiyo picha ambayo inaonyesha kama picha ya Yesu, alafu msalaba huo upo ndani ya taji. Hebu angalia hicho kitu, hiyo alama, angalia alivyoielezea Mbaga kipindi anatoa haya masomo kuhusiana na ukikuta nembo ya namna hii inamaanisha nini. Na haya mambo Ellen pia alikwisha kuonyeshwa kwenye Testimony for the Church Volume 1 ukurasa wa 577 ya pili, yalielezwa jinsi yatakavyoingizwa kanisani na leo yameingizwa ndani ya kanisa. Na Mbaga alishawahi kutoa somo la namna hii, lakini hebu sikiliza alichokielezea hapo. Kwa namna hii utaona kabisa kumbe lesoni zimechezewa na majasusi. Wewe mwenyewe utaona kwamba hizo nembo za majasusi amechezea sana. Msikilize Mbaga alivyoelezea kipindi anahubiri unabii wa ukweli. Msikilize hapo.
Kufa, bado Mungu wake alikuwa ni Lucifer. Wale ambao wanaona hii picha, hilo ndilo kaburi lake na liko hapo ndipo alipozikwa, na ukiangalia unaona kaburi lake. Wakaweka nembo ambayo leo tunaiona katika Umoja wa Mataifa, wakaweka ndani taji na ndani ya taji wakachomeka kamsalaba. Maana yake ni nini hii taji ambayo msalaba unachomekwa ndani yake? Ni maana yake ni hii kwamba Yesu alishindwa na shetani. Kwa hiyo ukiona nembo yoyote tu ambayo wametengeneza taji, lakini msalaba badala ya kuwa nje au badala ya taji kuwa juu ya msalaba, msalaba unaingizwa ndani ya taji, ile nembo inatukuza ushindi kwa shetani. Kaburi lake amelitengeneza mfano wa piramidi ambayo tunaona kwamba ilikuwa ni nembo ya
Leo Mbaga ambaye alikuwa anachambua unabii, anachambua mambo, unasikiza anasema hapa inabidi nifanye matengenezo. Leo Mbaga hata hahubiri tena vile. Sijui amepewa nini Mbaga tu ukipata ujumbe kwa kweli Mungu akusaidie kwa neema ya pekee, ni kwa upendo wala sio kwa chuki, kwamba uko wapi ule ujumbe uliopewa kabisa eh?
Nilisikiza clip yako moja kwamba clip yake moja anasema tena utunzaji wa Sabato. Unadhani uliona kwamba eti Sabato ya Kifarisayo, tulikuwa natunza Sabato Kifarisayo kweli?
Ndio.
Mbaga
Niliamini kwamba ili uende mbinguni lazima usiwe na dosari hata hii, ushike sheria ngapi? Hivyo ndivyo nilivyokuzwa, lakini nikajikuta kila siku kuna moja nimekosa. Na andiko linasema mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno amekosa juu ya mangapi? Kwa nikajikuta kuna mambo niko sawa, kuna mambo siko sawa. Mwisho nikaweka agano na Mungu wangu, nikamwambia Mungu, nitaenda kusoma uchungaji, nitahubiri watu watakaoelewa hili, watakaokubali wataokolewa. Mimi nimeona kuokolewa ni kugumu, kwa sababu kila nikijipima na kasoro. Kama na wewe ulikuwa kama mimi, nyosha mkono nikupe dawa iliyonisaidia. Kila wakati nikija kujiangalia nasema mbona kuna hii nimekosea. Naweza nikajitahidi, sikiliza hii sentence, nikafanya nini? Nikajitahidi, nikashika Sabato vizuri. Mimi natokea kwenye familia ambayo Sabato ilishikwa kifarisayo. Tunaoga Ijumaa. Kwa hiyo ukinitishia kama unajua kushika Sabato, nakwambia nimetokea huko. Viatu vimepigwa kiwi, kila kitu iko sawa, tumeng'arisha, vimetulia. Wewe acha hizi story, kubali kuwa chini ya neema, ubadilishwe. Hii misimamo yako itakuua na mbinguni huendi. Wewe unasema si tulianza kula makande yaliyopikwa Ijumaa. Mzee Mkwizu anaelewa vizuri haya mambo. Ndiko tulikotoka huko. Tabu kabisa. Na niwaambieni kilichosababisha ndugu zetu, mmenielewa, wasielewe imani hii ni itikadi ambazo hazina misingi katika Agano Jipya. Wanashindwa kuelewa hivi hii ikoje. Siku tutakapoelewa Sabato katika mtazamo wa Agano Jipya, kanisa hili ni dogo, halitatosha. Na Mungu atusaidie sana. Taratibu taratibu hadi siku nilipoelewa kumbe nipo kwenye Agano Jipya, lakini naishi kwa masharti ya Agano.
kweli? Hapana mjoli, lazima ifikie hatua tuweze kuamshana. Hata malaika waliwashika mkono wale akina Lutu. Ifikie hatua tushikane nini? Mikono. Kwamba leo unahubiri tu eti Sabato nilikuwa natunza kifarisayo, mara nilikuwa na blush viatu kabla ya Sabato, wakati yameandikwa kabisa tu blush viatu kabla ya Sabato. Unasema eti tulikuwa nakula ugali wa jana, si ugali wa jana, si nini chakula cha jana. Kwani haya maelekezo hayapo? Au wewe umeambiwa upike ugali tu? Unajua kuna vitu vingine tunavitumia, wewe umeambiwa upike ugali. Kuna vitu wapendwa, ifikie hatua tushikane mkono. Wapendwa, kwa neema ya Yesu Kristo anijalie wachungaji, nitaanza kuwataja kwa majina mmoja mmoja. Leo tu nimemtaja kidogo tu Mbaga kidogo nimekutaja, nitakuja hadi wakina Paul Semba wote hao nitafikia huko, kwa sababu wapendwa, sasa hivi hakuna kusema kwamba si unajificha ficha kule, unajificha wapi? Wapendwa, inatakiwa sasa hivi tutoe ukweli, watu waokolewe. Kesho Mbaga anaweza kuamka tena akarudia mahubiri yale, watu wakaamshwa, watu wakasimamia ukweli. Wapendwa, karibu hebu kwa chochote hapo, kwa sababu watu roho zinaangamia hizi, roho zinaangamia, watu wanaangamia, ukame, mafundisho hamna. Karibu.
Asante.
Ndio.
Yaani kuwataja hivi hao wachungaji sio kwamba yani tunawapenda, tunatamani waendelee kurudia, yani kurudi kwenye njia ile ambao walikuwa zamani.
Amen, amen, amen. Amen, amen.
Mbaga na Paul Semba ndo wachungaji pekee ambao mi naweza nikawa nimewafahamu na walikuwa wanahubiri unabii vizuri, lakini Mbaga pia alikuwa anafundisha namna ya utunzaji wa Sabato, lakini Mbaga huyu huyu leo ndo anayepigia debe yani mwanamke.
Mwanamke kuwa mchungaji.
Mm.
Hivi unaweza ukajiuliza tu kwa akili yako tu, yani akili yako tu, hata kama hujaenda huko kwenye uchaguzi wa watendakazi kanisani, yani haruhusiwi mwanamke kuwa mzee wa kanisa. Sasa kama mwanamke tu haruhusiwi kuwa mzee wa kanisa, na mzee wa kanisa ni ngazi ndogo tu, mchungaji ndo yuko juu. Sasa huyu mwanamke anawezaje kuwa mchungaji na hawezi kuwa mzee wa kanisa?
Hapo.
Yaani ni akili tu ya kujiuliza. Yaani hata mtoto anaweza kujiuliza. Kama mama hawezi kuwa baba, eti mama leo anawezaje kuwa? Yaani unaweza, yaani ni vitu ambavyo wachungaji kwa kweli,
Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Hii jambo serious, ndio.
Yaani kwa kweli wachungaji, Mungu anawaona jinsi mnavyopotosha kondoo wa Mungu. Yaani tena unapigilia misumari, yaani umekazana tu na kafungu kamoja. Eti kisa hakijasema ni jinsia gani, sijui ni jinsia gani. Lakini roho ya nani, Biblia iko wazi, Biblia yenyewe inajifafanua. Fungu moja likishindwa kujielezea unatafuta jingine. Lakini sio Biblia tu, Biblia pia inafafanuliwa na roho ya unabii. Lakini sasa wachungaji wamekataa roho ya unabii, ndo wameng'ang'ania tu fungu kwenye Biblia hivyo. Lakini wachungaji hawa hawa mwanzo ndo tu wali wengine ndo hata wengine wamewaongoa, walikuwa wanawafundisha, lakini sasa waongofu wanashangaa, hivi huyu mchungaji ni yule au ni mwingine? Yaani mpaka unajiuliza hivi ni Mbaga yule ninayemjua au ni Mbaga mwingine? Yaani sasa mpaka unajiuliza kwa kweli, yaani sijui shetani gani ameingia kwenye akili za watu. Ile kikubwa tu ni vyakula tunavyovitumia wakati mwingine na elimu za dunia zimeshatuharibu.
Sure, hapo hapo hapo.
Yaani, wachungaji tu wanajali vyeo vyeo. Yaani kukuchagua hata kuwa mzee wa kanisa ni cheo, ndugu yangu. Lakini pia vijijini, sasa vijijini tu inabidi, maana wengi hawana elimu. Sasa mzee wa kanisa mwisho wa siku atakosekana, inabidi tu achaguliwe huyo huyo hata kama hana elimu. Lakini sasa ukifika sehemu kama makanisa ya mjini wamejaa maprofesa, we mwalimu huwezi kuwa mzee wa kanisa. Yaani unaweza ukakaa kanisani mshiriki wa kawaida mpaka unakufa, lakini profesa ndo atakuwa mzee wa kanisa miaka yote, hata ikiwezekana. Yaani wanajali tu pesa, maana wakienda kwa profesa huko watakula chakula kizuri, watapewa na mizawadi zawadi, atarudi nyumbani. Sasa yani kuna wakati mwingine tunasema tu uchaguzi wa kanisa eti usiwe yani kama siasa. Siasa eti wanasema yani inaanza kwanza kampeni, na wachungaji hao wanafanya kampeni yani, maana kwenye uchaguzi mi nilikuwa huko na nilikuwa nashiriki uchaguzi, ndo maana kuna vingine naweza kuviongelea hata yani hata nisiogope, maana kuna vingine nilikuwa naviona na navisikia. Yaani mchungaji eti anasema gender balance. Sasa gender balance tena kanisani, yaani eti wakichaguliwa eti viongozi wanaume wamezidi, wanaanza kuwapunguza, wanaweka na wanawake ili kuwe na balance. Hii tena yani wakati huo tulipiga magoti na kumwomba kwamba Mungu wale atakao tuongoza ndo tuwachague, na Mungu ametuongoza tuwachague. Mchungaji tena anakuja kulibatilisha hilo, eti tuwaweke wengine ambao ya ili tu kuwe na balance fulani. Sasa ni kuna haja gani ya kumwomba Mungu?
Au Yesu.
Si tufike tu tuanze tuchague tuweke wale tunaowaona.
Au Yesu kwenye wanafunzi 12 hakuwa na hiyo gender balance.
Mbona walikuwa tu wa kiume tu basi? Sasa ndo unashangaa hivi ni kanisa gani hili? Yaani kanisa ni kama serikali tu, hakuna tofauti. Yaani huko kanisani ukifika ni kama serikalini. Maana serikalini wewe huwezi hata kuwa yani kama una sifa fulani ya kuwa na pesa na yani sifa vile nzuri zinazowapendeza vile, yani serikali yani kama yani tuseme serikali haiwezi kuchagua kiongozi ambaye yani haiwezi kumchagua tu mtu wa kawaida hana sifa yoyote, mtu wa kawaida kuwa kiongozi sehemu fulani.
Sawa,
Lakini kanisa pia limekuwa hivyo hivyo. Yaani haiwezi kukuchagua wewe kama huna pesa eti ukaongoze sehemu fulani. Wainjilisti tu ndo wamekuwa wa kawaida kawaida, maana wainjilisti mara pengine wanatembea kwa miguu, wanasambaza vitabu, japo vitabu vingine hata sio vya roho ya unabii, makesha ya asubuhi, yaani wanafanyishwa kazi ambao wenyewe hata hawaielewi. Si wengi wainjilisti ambao wanajua hivi vitu, yaani wanajua ukweli wa leo. Ni kutokana tu na viongozi wamekalia kimya, hawaufundishi ukweli. Mwisho wa siku wamechagua tu wainjilisti wa kawaida ili waendelee kusambaza hizi kesha za asubuhi, sijui kitabu cha Tumaini Kuu, ndo wamewadanganya huko eti ni sawa tu na pambano. Yaani ukiwa na Tumaini Kuu ni sawa na una pambano, wakati hata haviendani kabisa.
Yani
kule tena kutafuta pambano kuu wakati mwingine huko yaani kwenye maeneo huko kama Manyara huko nilikotoka, pambano kuu hauipati, haipatikani. Yaani Kilimanjaro huko Arusha, pambano kuu haipatikani, lakini wanasisitiza tu tuitafute. Sasa kama haipatikani, watu wataenda kuitafutia wapi? Kanisa ndo lilikuwa na jukumu la kulitafuta na kulisambaza. Lakini sasa wewe mshiriki ndo unaambiwa ulitafute, utaenda kulitafutia wapi? Na wenyewe tu hawavitoi. Ni mpaka mtu binafsi aliyeguswa na Roho wa Mungu anayepambana kufanya hiyo kazi ndo anaisambaza.
Na hapo muda huo fungu wanaoitumia Malaki kwamba ili kiwemo chakula ndani ya nyumba ya Bwana. Sasa chakula ni nini? Si neno la Mungu? Hayalimo sasa.
Halimo, alafu ndo unaambiwa uitafute.
Alafu na huo muda huo umetoa hela ya chakula hicho, alafu
umetoa, alafu hakimu. Sasa chakula chenyewe wamekigeuza hivi. Wakati mwingine tu wale kuna watu wabishi, yani wao wamekaririshwa, yani ni mafundisho kama vile mapokeo tu kwamba yani anachojua zaka inaenda kanisani, basi ikifika kanisani inafanya, yani hajui hata inafanya kazi gani. Lakini zaka na sadaka, hiyo kazi inayoifanya ni kazi ya Mungu, sio kazi ya kununua hayo magari ya wachungaji ya kutembelea.